Ati 25th of June is a public holiday. There is nobody with the power to declare a public holiday other than the government of Kenya through the Ministry of Interior and National Security. Look for another agenda. Kwa hivyo tunawaambia tafadhalini, wacheni kuwa wachoyo. Nimesikia leo kwa uchochezi yao huko barabarani wanasema ati pesa ya elimu imetolewa ndio imekuja kwa economic empowerment. Shame on you. Na nitaambia tena, shame on you. Msifikirie Wakenya ni wajinga. Pesa ya empowerment ni pesa ambayo viongozi wanajitolea. Rais atoe yake, naibu wa rais atoe yake, mheshimiwa wenyu atoe yake, na sisi tusaidiane. Pesa ya education, capitation ya shule za Kenya. We are only in June, lakini niwatangazie pesa ya capitation ya mashule yetu yote ya msingi, secondary schools. This week Ministry of Education imeachilia bilioni 22. 22 billion shillings has been released for our school capitation program. A further 6 billion shillings is budgeted for this year, and we have made sure that has happened in the National Assembly to ensure that no child in Kenya will miss their exams on account of examination money. All the children of Kenya will have their exams paid for by the government of Kenya, and we have budgeted 6 billion shillings. Kwa hivyo wale wanazunguka huko kwa barabara na propaganda ati pesa ya empowerment ni ile ya capitation ya shule, mutakula huu. Wiki hii Wizara ya Elimu imeachilia bilioni 22 za school capitation, na tuko tu mwezi wa 6, bado mwaka haujaisha. Hiyo ingine pesa itafuata, watoto wetu wasome. Watoto wasome wasisome? Si watoto wasome? Na najua wako na uchungu sababu walidhani ya kuwa program ya elimu haitafanikiwa chini ya hii serikali. Sasa wanaibu sababu wanaona elimu inaendelea kusonga. Ile mambo ya university yenye ilikuwa na matatizo imetatuliwa, inasonga. Capitation, tulikuwa na shida ya finance bill last year, tukaingia kwa shida ya fedha ikakwama kidogo, ndio hiyo nimewatangazia wiki hii 22 billion imeenda kwa mashule. Sasa nyinyi endeleeni kupiga porojo huko kwa barabara. Sisi tunataka kulenga kazi na tuangalie kazi ambayo iko mbele yetu. Economic empowerment yetu inapelekana na sera ambayo tuliuza wakati wa campaign ya bottom up. Tukasema mama mboga ambaye anachomeka na jua, ananyeshewa kando ya barabara, anapigwa na vumbi, atajengewa soko ya kisasa, soko ya kifahari, na pia tumuinue awe na stock ya kutosha. Ile alikuwa anauzia kando ya barabara kama ni 2,000, aongezewe ifike 10,000, aweze kuweka stall kwa soko zenye zitajengwa. Jamani, tumekosea kufanya hayo? Sasa mimi naona wengine wanazunguka wameumwa na empowerment. Wacha tuwaambie, this empowerment program sio pesa ya umma, sio pesa ya serikali. Mimi nimeuza nguruwe kwangu na ng'ombe zenye nafuga, ile kidogo nabakisha nisaidiana na wabunge wengine, ili nikifanya empowerment Kikuyu na wao wakuje wanisaidie, si ndio? Si wote wako mshahara? Si hata Fabian mnalipanga hiyo mshahara? Ama hamjui ni kodi yenu inalipa Fabian? Na sisi pia inatulipa hiyo mshahara kidogo, tugawane na nyinyi ili muinue biashara zenyu vile tuliambiana ki bottom up. La mwisho, nasikia wale wengine ambao tunashindana na wao, na ni vizuri sasa inadhihirika teams ni mbili Kenya. Kuna team ya kuunganisha Wakenya, kuwaleta pamoja, kufanya economic empowerment, kuendeleza Wakenya mbele na maendeleo, kujenga masoko, manyumba, barabara na kuunganisha stima. Kuna wengine pia, na hiyo ndio timu iko hapa ikiongozwa na William Ruto na naibu wake Deputy President mwenye anawasili. Iko ile timu ingine, watu wa chuki, watu wa propaganda, watu wa uchochezi, ukabila, Na mambo ya kuwagawanya Wakenya. Leo nasikia wakisema ati 25th of June is a public holiday. There is nobody with the power to declare a public holiday other than the government of Kenya through the Ministry of Interior and National Security. And for those who imagine that the unfortunate events of last year, June, is something that you will incite Kenyans with, please look for another agenda. Mambo ya maafa, watoto wa Kenya, Mkenya yoyote hata mmoja kupoteza maisha, sio jambo la kufanya mzaha na kufanya siasa nalo. Wale ambao wanatuambia saa hii ati watadeclare June 25th a public holiday ili mchochee vita, mupiganishe watoto, we want to tell you Kenyans have no space, not for divisions along ethnic lines, not even the divisions you want to create amongst generations of our young people. We are a nation of many generations, and we will not allow you to weaponize one generation of young Kenyans against other Kenyans. Tunajua wanataka kuchochea watoto wetu, na watoto wetu, hata kwa nyumba yangu niko na watoto ambao ni wale generation ndogo kabisa, niko na wengine wa umri wa makamo, niko na wengine wakubwa kidogo, different generations. Tusigawe watoto wetu kwa misingi ya generations ama vizazi ambazo wamezaliwa. And let me finish by telling our young people, do not allow octogenarian, rudderless, clueless, visionless, planless leaders to weaponize you as a generation of young people against other Kenyans or against your own mother nation, motherland, the nation of Kenya. Si ni kweli?
Na William Ruto daktari akiwa na naibu wake wanaendeleza ile ahadi ya bottom up. Mimi kule Nairobi nawakilisha, juzi tumepeana manyumba pale Mukuru kwa Njenga, Embakasi South, mahali.